Na mpenzi mtazamaji wa Sawa TV, kipindi cha kwanza kimekatika dakika 45 mpaka sasa tunasubiria tuone dakika 90 nani atatoka mshindi kwa siku ya leo, lakini mpaka sasa kipindi cha kwanza kimekatika na SD Sport bado wanaongoza kwa bao 3, na niko na mdadisi ambaye anadadisi mpira wa hapa nyumbani, soka hapa nyumbani. Tunataka tuongee naye kuweza kujua changamoto ambazo zinatokea kwa kipindi hichi cha kwanza dhidi ya timu hizi mbili ambazo zimekutana hapa kwenye uwanja wa A ya tatu, uwanja wa Young Boys wanapenda kuita watani uwanja wa Mkapa. Habari yako?
Nzuri kaka.
Tuambie mechi umeionaje kipindi cha kwanza?
Ya kwanza labda nianze kujitambulisha kwa majina, naitwa Mercy John, wengi wananiita John Pike. Ya mimi nilipenda ni dadisi kidogo kuhusiana na hii mechi ya leo. Nafikiri ndo mechi ya kufunga kundi, kwa sababu ni mechi ambayo tunamalizia upande wa makundi, na nilivyoona mechi kabisa, japo nilifika nyuma kidogo, lakini mechi iko vizuri. Hasa upande wa S ya pili waliona hawezi toka na pointi moja, kwa lazima wajitume, na wanafikiria kwamba Chipukizi washakutana mara kwa sasa hivi ndo mara tatu.
Mara tatu ndio.
Ya, mara ya kwanza Chipukizi iliwapiga bao moja, mara ya pili S ya pili ikawanyang'anya kombe uwanjani kwao kule kule kwa bao moja nao, na hii ya tatu ambayo tayari wameshafungwa mabao 3-1. Na tukiangalia mechi ni nzuri kiukweli. Chipukizi inaweza ikijituma na ikitaka kuficha aibu inaweza ikagomboe goli hata mbili au ikaongeza hata nyingine, lakini navyoona SD ni kwamba iko vizuri na inaweza kaongeza hata goli zingine.
Tuongee hapo kuhusiana na swala nzima goli la kwanza ile ambao wamefunga la mkwaju wa penalty ambao imepata Chipukizi.
Yes.
Tatizo ni nini mpaka penalty ikachezeka kwenye box kama na vile?
Ya kiukweli upande wa penalty mimi sikuona tukio yote la penalty, nilishtukia tu wameshapanga nani mpira wanataka kupiga, lakini sikuona tukio lile kwa maana nilikuwa naangalia sehemu nyingine. Ndio.
Itakuwa ni uzembe wa beki, alichomoka vibaya, ndio maana.
Alichomoka vibaya labda au amegusa.
Atuambie sasa ni uzembe upi ambao umefanyiwa na timu hii hapa Chipukizi mpaka kupigwa ndani ya dakika 5 bao 3.
Ya kiukweli ninavyoona Chipukizi, hata mimi nilishindwa kujua kwamba ni Chipukizi ambayo imepambana kweli au ni Chipukizi nyingine, lakini ninavyotazama ni wachezaji wale wale. Lakini kitu ambacho kilikuja kunipa nani mtazamo wa kusema kwamba Chipukizi ni ile ile, japokuwa ndiyo nguvu kazi yawezekana ukuziweka kwa sababu wameshakuwa matumaini kwamba wamepita.
Imepita.
Hilo ni moja ambalo linaweza kufanya Chipukizi wasijitume na wasitafute goli au ushindi, kwa sababu hawana tena budi ya kuumiza mwili kwa sababu wameshapita tayari.
Labda kocha niliona kuwa hifadhi wachezaji, kwa maana hata nahodha ambaye tulimzoea kwenye timu ya Chipukizi ni nahodha msaidizi ameingia kuanza kipindi cha kwanza. Labda kocha alikuja kuona kuwa mechi hii hapa haina manufaa sana kwake, ndio maana akaamua kubadilisha kikosi, kwa sababu kuna mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chake kwa mechi hii hapa ya leo.
Yes.
Wewe kama wewe unaweza kusema nini? Kocha ameona kitu gani? Ameficha wachezaji au amedharau mechi?
Of course mimi kitu kama nilivyotangulia kuongea awali ni kwamba wamesharizika kwamba tumeshapita, ndio maana hata kujituma, hata kuweka kikosi, nafikiri kikosi lazima kichange. Sio kikosi Tanzania kwenye makundi ufike hadi finali, hamna, lazima utachange. Ukiangalia hata na S ya pili hivyo hivyo, kuna watu ambao tunawazoea lakini hawamo kama Kaskile ambaye namba 6 wa S ya pili hayumo. Ukiangalia DA ambaye ni namba 7 wa S ya pili hayumo. Ina maana kuna mabadiliko fulani ambayo kocha kama kocha anatakiwa kuyatesti kwa sababu ni wachezaji wake na anapiga nao mazoezi, anaona ubora wao, lazima wapime uwanjani.
Asante. Hapo hapo tunaenda kwa haraka haraka kwa sababu muda sio rafiki hapa.
Yeah. Ndio.
Kocha wa timu ya Chipukizi afanye nini?
Ndio.
Afanye mabadiliko gani kwa mbele hadi kwa nyuma ili aweze kulinda aibu ya magoli ambao wanazidi kuwashambulia dhidi ya timu pinzani SD Sport?
Ya kitu ambacho mimi naweza nikazungumzia kwa niaba ya hilo ni kwamba aingize wachezaji kama wapo ready, wapo tayari kwa kucheza, aingize wachezaji ili kwamba waongeze nguvu, waangalie kama wanaweza kagomboe goli au kama hawataweza basi waongezewe zingine mbili. Lakini aingize kwanza wachezaji ili kwamba afiche aibu ya goli nyingi.
Zaidi sana mchezaji nambari 15 anaitwa Emmanuel, mchezaji ambaye anasumbua sana beki wa Chipukizi.
Yes.
Au wana ukaribu sana ile mazoezi, akaja akaona hawa tunawajua, najua mpira wao, udhaifu wao uko wapi, acha niwapatie tabu hapa kati.
Ya yule mchezaji ambaye ni Emmanuel wa S ya pili, Ni mchezaji ambaye ameshacheza na Chipukizi hizi mechi tatu ambazo nimetoka kuzitaja. Hii ya tatu nayo ameperform. Kwa hiyo ni mtu ambaye kidogo ana shauku ya kucheza na hao jamaa. Kwa sababu walivyotufunga na unajua Baba Juma mbwembwe sana. Sasa kile kinampa monkari ya kufanya nini? Acha nijitume nitetee timu.
Asante. Bana, mpaka sasa hapo tuambie SD wafanye mabadiliko gani ili waweze kupata dhidi ya ushindi ambao wako nao, waweze kuongeza magoli zaidi ya haya. Wafanye kitu gani ili waweze kuzidisha na kuweka heshima ya timu nyumbani?
Ya, kitu ambacho nimeshakiona upande wa S ya pili, sasa nyuma kuna Portasi yule ambaye anapiga namba 2, yule nani mfupi yule, ni kama anataka kuregea regea. Kama kuna mchezaji mwingine ambaye anaweza kaongeza nguvu pale, itakuwa vizuri zaidi. Lakini upande wa mbele na mashambulizi bado uko vizuri. Labda huyu Emmanuel ambaye ametoka, sijui kama enka inaendelea, kama ataingia tena au vipi. Lakini akiingia na akiwa yuko vizuri, kiukweli yule anatakiwa aingiziwe yule captain wa nani wa Chipukizi ili kwamba tembee naye kama tunavyomuona Azad anatembea na yule Suma.
Naam.
Unaona?
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Naam. Mpenzi mtazamaji wa Star TV, muda sio rafiki. Kipindi cha kwanza kimesha katika dakika 45 na tunasubiria kipindi cha pili dakika 45 tuweze kufahamu nani anatoka mshindi kwa siku ya leo hapa kwenye uwanja wa A3, uwanja wa Young Boys, watani wanapenda kuita na kufananisha uwanja wa Mkapa. Bana, kipindi cha kwanza kimekatika, Chipukizi wakipigwa bao 3-1, SD wakiongoza na kocha akionyesha tabasamu kubwa sana kwa ushindi wa siku ya leo. Laiti kocha akikuwa na matokeo kama na haya toka zamani, basi wangekuwa na nafasi kubwa sana, lakini mechi hii hapa ni mechi ambao ni mechi za mwisho zile za lala salama kwenye makundi. Akipigwa kocha anaaga ligi, pia akifunga anaaga ligi, lakini anaweka heshima ya timu isije katoka na pointi moja. Ulikuwa nami Jeff G kijana mahiri Tanzania, behind the camera yupo Seldo HD Mwamba. Narudisha mic mitamboni.